Akanipitisha kuhusiana na namna gani ambavyo mikataba ya madini ya nchi yetu haiendani na faida ambayo nchi inapaswa kupata. Na nikaambiwa kuna mkataba mpya umesainiwa. Nikakasirika sana. Nikaenda bungeni nikasema, na nimeenda kusema sina ule mkataba uliosainiwa Uingereza, huu wa Buzwagi. Nilikasirika tu, nikaenda bungeni nikasema, nikaambiwa thibitisha, nikamwambia nitathibitisha. Sina mkataba, lakini nikasema nitathibitisha, lakini nilikuwa sina. Ndani ya nchi hii mnaweza kuwaona watumishi wa umma wote ni wabaya, si kweli. Kuna watumishi wa umma wazalendo kweli kweli. Mtumishi mmoja wa umma akaniambia, tuma kijana wako aende stationery ya IPS katikati ya jiji la Dar es Salaam Posta. Akifika pale atakuta bahasha imeandikwa Zitto, achukue bahasha akuletee. Mimi niko Dodoma. Nikamtuma mtu akaenda pale, kweli akaikuta ile bahasha, na yeye hajui ni nini. Akapanda basi la Shabibu akaja Dodoma kuitazama hivi mkataba wa Buzwagi. Nikaenda bunge, nikaenda maktaba ya bunge, nikajipinda siku 4 kuandika hoja binafsi kuhusu Buzwagi. Nikaingia bungeni nikawachana chana. Hawakuwa na hoja, wakanifukuza. Nikawaambia shauri zenu, taenda kwa wananchi. Nikaenda kwa wananchi. Nilipofika Songea nikatangaza kilichoitwa Azimio la Songea, ambalo lilikuwa na mahitaji, madai muhimu ya nini tufanye ili kubadilisha mfumo wa sekta ya madini hapa nchini. Nikawaambia mikataba iwe wazi, share za serikali kwenye migodi. Leo hii watu wanafurahia tuna share asilimia 16, ni kazi ambayo tuliifanya sisi kwa kuzomewa. Wanaoshangilia leo hizo hisa walituzomea. Tukaorodhesha madai ya Azimio la Songea, yalikuwa 4. Baadaye upepo ulikuwa mkali sana wa kisiasa, ikabidi Rais Kikwete aunde kamati ya Bomani. Kule kwenye kamati ya Bomani ndo tukajua mengi zaidi. Tukakuta nyinyi Kahama kila mwaka serikali imesema mtalipwa shilingi dola 200,000 kwa kila mgodi kwenye halmashauri. Tukasema hiyo haiwezekani. Tulinganishe dola 200,000 na ushuru wa halmashauri wa asilimia 0.3, zipi nyingi? Tukakuta Kahama wakati ule halmashauri ya wilaya, kama tungetumia asilimia 0.3 kila mwaka, Kahama ingekuwa inapata dola milioni 2.3 badala ya dola 200,000. Tukasema tunataka hiyo. Serikali ikasalimu amri, serikali ikaufyata, ikabadilisha sheria. Sheria ya madini ya mwaka 2010 ikafutilia mbali mambo ya dola 200,000, ikapitisha kwamba zitalipwa ushuru wa halmashauri, na ndio unaolipwa leo. Ni bahati mbaya tu nchi yetu haithamini watu ambao wamepambania mabadiliko. Ndio bahati mbaya hiyo, lakini sisi hatujali wanatuthamini au hawatuthamini. Lakini leo halmashauri ya wilaya ya Msalala inapata mapato.
ya shilingi bilioni 4 kila mwaka kwa sababu ya kazi tuliyoifanya kuhusu mgodi wa Buzwagi. Kwa sababu mabadiliko yaliyofanyika yalisaidia maeneo yote yenye migodi. Leo halmashauri ya wilaya ya Geita inapata mapato ya ndani ya zaidi ya shilingi bilioni 5 kwa sababu ya kazi ambayo tuliifanya kuhusu Buzwagi. Na hii inawaonyesha wananchi wa Kahama umuhimu wa mfumo wa vyama vingi. Mkoa wenu wa Shinyanga wakati ule wabunge wote walikuwa wa CCM, lakini hakuna mbunge aliyethubutu kusimama kuzungumza. Na hata wakati mnafukuzwa, wabunge waliokuwa wa CCM wakati ule walishiriki kunifukuza. Lakini faida ambayo inapatikana ni kwenu nyinyi watu wa Kahama. Hizo fedha bilioni 4 na kadhalika haziendi Kigoma, zinakuja kwenu. Lakini mimi nikipita Kahama nasikia faraja kwamba angalau katika maisha yangu kuna jambo nilifanya likaleta faida kwa watu wa Kahama, watu wa Geita, watu wa Tarime, kwa sababu kote huko na sehemu yote ya Tanzania hamna mambo tena ya dola 200,000, ni ushuru wa halmashauri. Na hivyo tuliweza kufanya kazi kubwa, na ninawashukuru sana watu wa Kahama kwa muda wote kuwa pamoja nasi.